Mheshimiwa mgeni rasmi, wamesema Lupila hai, na katika risala yao nimesikia kwamba wanajiandaa kukuza kabisa Division 4. Kwa hiyo ile dhana ya wadau, na wewe ni mhasibu, ya Lupila High School itakamilika hivi karibuni, kwamba Division 4 zitafutwa kama walivyozungumza. Katika mazungumzo yao nimedaka mawili. Namba moja, nimedaka kwa mkuu wa shule maabara, na kwa bahati nzuri, Mheshimiwa mgeni rasmi, wiki mbili zilizopita waliniita usiku, walisema mfumo wa gesi umetapakaa, haufanyi kazi, na kwa hiyo ukiingia kwenye yale madarasa unakuta ni gesi tupu, hata kupiga kiberiti yanakuwa mengine. Nashukuru mimi ni mwanasayansi, niliangalia kwa jicho la kisayansi mgeni rasmi, na kwa bahati nzuri ndio mhasibu wa wadau, ni mhandisi, utaliangalia kwa jicho la kihandisi. Mimi nilivyoliangalia nilikuta kwa jicho la kisayansi, nilikuta ina mfumo wa gesi bandia, ina mfumo wa maji bandia, ina muundo wa mle ndani na nje bandia. Madam mgeni rasmi umesema umechukua yote, naamini tutaendelea kutenda kadiri ya tulivyochukua yote. Lakini kutoka kwa wanafunzi nimesikia kidato cha nne wakiimba wakisema hawataki utumishi wa ndani, pengine ndio unaosababisha utoro. Hawataki utumishi wa ndani. Sasa ni waase wadau na jumuiya ya Lupila ili kutekeleza dhana ya wanafunzi hao kwa niaba ya wenzao walioko majumbani, walioko primary na chekechea, ya hakuna wasichana wa ndani, tuondoke na hili. Namba moja, wadau walioko nje ya Njombe ambao ndio huwa tunakuja kupitia kukamata hawa mabinti zetu na kuwapeleka na kusababisha utoro, tuache nitumie neno hili, tuache mbumbumbu. Serikali yetu imeweka mazingira mawili. Namba moja, imeanzisha shule za daycare, watoto tupeleke daycare, wale wa miaka miwili, badala ya kuja kuvizia watoto wetu. Lakini mbili, zile shughuli, madam sera ya serikali ni umeme kila mahali kuwepo Lupila, zile shughuli ambazo tunawaitia wale mabinti kutoka huko vijijini, za kufua, za kufanya nini, kuna mashine kwa tuache vile vipato vyetu tutumie kununua mashine badala ya kuja kudanganya watoto wetu huku na kuwakatisha masomo. Lakini kama katibu wa wadau na kwa niaba ya mwenyekiti ambaye mgeni rasmi unajua na majukumu mengi, yeye ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya ambayo ni makao ya mkoa, pilika pilika ni nyingi, ameshindwa kufika. Kwa niaba yake niseme hivi, mimi ni mwalimu, tufanye yafuatayo ili kuwasaidia walimu hao. Tuimarishe vituo vya kulelea watoto. Hapa kwa idadi ya wanafunzi itafika walimu watafika zaidi ya 100, na walimu wengi nimeona ni vijana. Sasa kama huko kwenye jamii yetu hatuna vituo vya kulelea watoto kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2009, nashukuru Mungu, makamu mwenyekiti wa bodi ni mtaalamu wa afya, na ile sheria iko chini ya Wizara ya Afya ya vituo vya kulelea watoto, tuvisajili ili hao walimu hao wasimsumbue afisa elimu yule kuomba ruhusa ili akapate mahali ambapo anaweza kalea mtoto akiwa mtoto mdogo, na iwe sio kwa Lupila tu, iwe kwa vijiji vyetu vyote.
Tuimarishe zile daycare kwa mujibu wa sheria za afya, na ili watoto wetu walelewe kuanzia miaka 2 na kuendelea katika vile vituo kabla hawajaenda for pre-primary. Asante mgeni rasmi, asante.